Ni hospitali iliyostahili kukamilishwa Februari mwaka huu, lakini hadi leo wakazi wa Othaya na viunga vyake wangali wanasubiri kuanza kupokea huduma za hospitali hii ya Othaya Level 4 ambayo tayari imegharimu takriban shilingi nusu bilioni, jambo lililopelekea kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya uhasibu PSC ikiongozwa na Dr. Bonny Khalwale kufika Othaya, kaunti ya Nyeri leo hii kuchunguza mbona wajenzi wa hospitali hii wanajikokota.
The contractors have been very slow. So we have come here to address this issue.
Mjenzi aliyekabidhiwa kandarasi hiyo Jaswant Singh and Brothers Limited alishutumiwa na Khalwale na timu yake kwa kutofanya hima kukamilisha hospitali hii ya Othaya Level 4, huku kamati husika ikisema kuwa tatizo lenyewe hata linaegemea ile shughuli ya utoaji wa kandarasi.
The process of tendering was wrong. They identified a contractor who does not have the proper capacity. So we want them to come and show us the procurement process.
Wizara ya Huduma ya Afya ikionekana kutofautiana na ile ya ujenzi wa umma, kwani kulingana na katibu mkuu wa huduma za afya Mary Ngare, tayari shilingi milioni 320 kutoka milioni 390 zinazohitajika zimelipwa, lakini Wizara ya Ujenzi wa Umma inadaiwa kuzembea kazini na kukosa kukagua mradi huu vilivyo. Kulingana na kamati hii, mjenzi ametoa ahadi ya kukamilisha hospitali hii kufikia Novemba mwaka huu licha ya kuwa amechelewa kwa miezi 9. Khalwale aliambatana na naibu wake Julius Kones na wanakamati Chachu Ganya na Daniel Mwoki watakutana na wizara husika wiki 2 zijazo.
And if we find that the procurement process was abused, yes, we are going to push the contractor to complete, but we are going to take action against the ministerial tender committee that was responsible for the procurement process.
Ngoja ngoja huumiza matumbo, na ndio hatima inaonekana kuwaangukia wakazi wa eneo hili la kati wanaongoja hospitali hii ya Othaya kukamilika, huku lawama ikilundikiziwa aliyepewa kandarasi ya ujenzi ambaye ameonywa kukamilisha kazi hii haraka iwezekanavyo. Carol Nderi, KTN leo katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri.